Naibu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Salhina Mwita Ameir, amesema Zanzibar ni sehemu ya kisiwa, hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata majanga. Ni muhimu kwa wadau mbalimbali kujipanga vizuri kabla maafa kutokea. Hayo ameyasema katika ukumbi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Maji Safi na Nishati ZURA Maisara, wakati akifungua mkutano wa zoezi la mezani kwa wadau wa kukabiliana na maafa. Amesema majanga ni matukio ya dharura, hivyo iko haja ya kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali ili kujiandaa kukabiliana nayo. Aidha, ameeleza iko haja ya wadau wa maafa kutoa elimu na miongozo kwa wananchi ili kuweza kujihami wao pamoja na mali zao. Naibu huyo amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna wanavyotoa mwongozo katika suala zima la kukabiliana na maafa. Mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, Makame Khatib Makame, amesema mkutano huo wa wadau utasaidia kuwapatia uelewa pamoja na utayari wakati wowote pindi majanga yakitokea. Amesema suala la maafa ni la mtambuko, huanza katika ngazi ya chini hadi kwa watendaji wa serikali, hivyo iko haja ya jamii kufuata maelekezo yanayotolewa katika taasisi husika, ikiwemo kuacha kujenga mabondeni na katika njia za maji, jambo ambalo huleta athari sambamba na usafi wa mazingira ili kuepukana na maradhi ya mlipuko. Upande wa afisa operesheni wa kukabiliana na maafa Pemba, Araya Masudi Mohamed, akiwasilisha mada kuhusu mpango wa dharura wa kukabiliana na maafa, amesema majanga mbalimbali ya kimaumbile yanaweza kujitokeza vile mafuriko, kimbunga na mengineyo ambayo huwa si rahisi kuyadhibiti. Hivyo ni vyema kujiandaa kwa kukabiliana nayo ili kupunguza athari pamoja na kurejesha hali baada ya maafa kutokea. Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa kikosi cha zimamoto na uokozi Adamu Masudi Mbaraka ameeleza jinsi wanavyojiandaa kwa majanga tofauti yanayojitokeza kwa upande wa Unguja na Pemba kama vile moto, mafuriko, kuzama watu katika madimbwi ya maji au katika bahari.